Ukijiruhusu mwenyewe kutake action na kutake cover sehemu ambapo wewe una uwezo wa kufanya vizuri, fanya. Kwa mfano, wewe una uwezo mzuri sana wa kutumia simu yako kutengeneza kivideo, kutengeneza picha, kuwa graphic designer. Huhitaji hata kwenda chuoni kwenda kuwa graphic designer. Unabidi kukaa tu chini na simu yako ama PC ukatengeneza content zako nzuri za video ama za picha bila hata kwenda chuo. Yeah, na ukaanza kuwauzia watu na kuanza kuambia watu, yes, mimi nipo hapa natoa solution hiyo. Kwa jamii yetu sasa hivi kila mtu anafanya biashara. Sasa uwezi na wewe ukaenda kufanya biashara, njoo na utofauti. Nenda kule waambie mimi naweza kutengeneza graphic design vizuri, mimi naweza kutengeneza content nzuri, mimi naweza kutengeneza kitu fulani, tukaongeza mpato. Kwenye biashara zote kinacho target ni kitu kimoja tu, mauzo. Unapataje mauzo? Mauzo unapata kama utakuwa umefanya matangazo. Moja ya njia ya kufanya marketing ni matangazo. Matangazo ni nini? Kutengeneza video, content. Usisubiri eti hawajatangaza nafasi za kazi, sasa mimi ndapataje kazi? Bro, mfanyabiashara ni mtu ambaye anaangalia namna gani anaweza kuingiza na kutengeneza matofauti kwenye biashara yake. Wewe ukienda pale ukamwambia mimi nitakusaidia kutengeneza content na kutengeneza maudhui na kutengeneza hivi, mimi utakuwa unanilipa labda kwa mwezi au kwa wiki ama kwa content. Bro, watu wanatafuta watu kama hawa wajue wa kuwapata. Ni wewe una uwezo lakini huwezi kufanya. Mimi nasajili makampuni, biashara na leseni. Siwezi kukaa nyumbani kwangu nikawa nasema mimi naweza kusajili mtu makampuni, lakini nimekaa nyumbani. Nakaa kuja kwenye internet nawaambia jamani, mtu anayehitaji kusajili kampuni, biashara na leseni, niko hapa. Mtu anahitaji kusajili kampuni, biashara na leseni anakuja, ataniambia yo, unaweza kusajili kampuni? Yes, saidie kusajili kampuni yangu. Napata pesa. Hii haihitaji mtu anipe ruhusa. By the way, wafanya biashara asilimia 90 hawajasoma sheria wala business, ila wana run biashara. So wao kuna sehemu ambao waliulizwa kwamba unafanya biashara umesoma business law? No. Sasa wewe umesoma business law, unakaa nayo business law chumbani kwako, una expect nini? Nipate CPA. CPA kumwambia mtu unabidi kusajili biashara yako, unasubiri uwe advocate. Degree yako ni ya nini? Unajua kuna story moja nilipost story yangu nikasema hivi, kama degree yako ulionayo haijakusaidia chochote, usiende kupata masters ama kupata CPA ama PhD. Unaongeza maelimu mengi, elimu ulionayo mpaka sasa hivi imekusaidia kiasi gani? Tumia kitu ambacho uko nacho tayari kutengeneza mazingira. Hauhitaji mtu akupe ruhusa ya kufanya kitu chako. Unahitaji mtu akupe ruhusa ya nini? Yeye ni nani yako? Yeye yuko sasa hivi anakula bata, hajui maisha yako, hajui shida unazopitia. Unapambana tu mlo wa usiku, alafu unasubiria huyo mtu aje akukupe ruhusa wewe. Wewe ungekuwa yeye ungeweza? Haiwezekani.